E bwana, kuelekea mechi ya marudiano za klabu bingwa barani Afrika, mashabiki wamekuwa na hamasa tofauti tofauti katika kuhakikisha kunakuwa na ushindi kuelekea mechi hizo. Miongoni mwa mashabiki ni pamoja na shabiki wa Azam, ambapo hii leo tumeona amekuja na mtindo wake mpya wa suti, ambapo sijajua suti hii inaitwaje.
Hii suti yangu inaitwa Bosi Mchezaji. Aina yangu ni kwamba mtindo huu ni wa bosi mchezaji. Azam FC sisi ni matajiri wa hilo halipingiki, ni matajiri wa Chamazi, ni matajiri wa Tanzania, ni matajiri wa soka. Kwa hiyo ilinibidi ni design nguo ambayo itaonyesha uhalisia wa namna sisi Azam FC tulivyo. Kwa hiyo huu muundo unamaanisha bosi mchezaji, that's why unaona upande mmoja ni bosi, upande mwingine mchezaji. Yes.
Kwa hiyo aina ya suti ni Bosi Mchezaji.
Yes, aina ya suti inaitwa Bosi Mchezaji na mimi mwenyewe naitwa Bosi Mchezaji.
Designer wa suti hii
Designer ni mimi mwenyewe, mimi ni fundi. Mimi ni fundi, ninapatikana Mwenge, nadili na ubunifu wa mavazi, ushonaji wa nguo na vitu vya asili.
ilikuwaje mpaka ukafikia wazo la kuamua uamue kushona suti kama hii? Ni baada ya mchezo wa juzi, baada ya Azam kufungwa, au ilitoka muda kabla ya hiyo mechi iliyofanyika juzi?
Ni muda mrefu toka naanza kushabikia Azam FC, nilikaa nika design, nikaona kwamba uhalisia wa Azam FC kutokana ni mabosi, inabidi nitengeneze muundo ambao utaonyesha uhalisia wa Azam FC. Yes.
Vazi hili kuelekea mechi ya marudiano inahamasisha nini? Kwa maana ni huzuni au ni kwamba na nyinyi mmejipanga kwenda kupindua meza?
Inahamasisha kwamba sisi tumejipanga, that's why tumekuja na slogan yetu inaitwa Remontada. Remontada, tumekuja kwa ajili ya kupindua meza. Kwa hiyo wao waliweza kupata goli 3 tukiwa tuko kwao, kwa maana wao wakiwa nyumbani huko Libya. Sasa na sisi lazima tupate ushindi ambao utatuwezesha sisi kusonga mbele. Tukiwa tuko nyumbani hapa inawezekana. That's why tumekuja na slogan inaitwa Remontada. Remontada inawezekana. Yes.
Kuanzia kwenye kutengeneza idea yenyewe ya kushona suti hii mpaka kuja kuikamilisha, unahisi itakuwa imegharimu kiasi gani mpaka kuja kukamilika?
Ilinigharimu hela nyingi sana kwa sababu kwanza kupata vifaa. Mimi ni fundi, sasa unavyokuwa unatengeneza kitu lazima uwekee gharama yote. Hadi gharama ya ufundi niliweka kwa suti yenyewe pekee imenigharimu like kama 350,000. Hiyo kuanzia kitambaa, kuanzia finishing, kuanzia ushonaji na pia ukiambatanisha na jezi inakaribia 400,000 hiyo. Sasa bado kiatu, unaona kiatu nilichovaa ni Travolta yenye ghali, Travolta ya bei sana, ndio Travolta ambayo ina hiti mjini. Ukiangalia kiatu upande wa pili unaona ni njumu ambayo iko ghali zaidi, njumu ya kwenda, njumu nzuri zaidi. Yes.
Ambapo gharama yake ni shilingi ngapi?
Hii njumu nimenunua 150,000. Yes.
150,000.
Yes, yeah. 150,000.
Okay, tumalizie na hii kuelekea mechi ya marudiano kati ya Azam na Al Qada. Mmejipanga vipi nyie kama mashabiki kuelekea mchezo huo kuhakikisha mnatoka na matokeo mazuri ambayo yatawapeleka hatua inayofuata?
Sisi kama mashabiki jukumu letu muhimu ni kuisupport timu yetu, kuipatia nguvu ili iweze kupata ushindi. Kwa hiyo sisi kama mashabiki tumejipanga kwenda kuujaza uwanja. Uwanja wa Chamazi pale Azam Complex Chamazi, tunaenda kuujaza, tunaenda kuhamasisha, tunaenda kuanikiza ushindi, kwa sababu hata wachezaji wao wamesema wanahitaji kutuona kwa wingi kwa sababu wanataka tufurahi pamoja. Itakuwa ni siku ya kufurahi kwa sababu itakuwa ni siku ya siku kupata tiketi ya kusonga mbele. Yes.
Okay, unawaambiaje watu ambao wanasema Azam hawezi kupindua meza hapo Chamazi?
Nawaambia kwamba wamepotea. Azam tumejipanga na tuna uhakika wa kupindua meza siku ya tarehe 16 siku ya Jumapili pale Azam Complex Chamazi. Tuna uhakika, kwa hiyo naomba niwakaribishe waje washuhudie na maneno yao hayo ambao wanasema kwamba Azam hawezi kusonga mbele, hawezi kupindua meza. Waje washuhudie sasa jinsi ambavyo tutafanya nini, tunafanya remontada, kwa namna gani tutafanya remontada, kwa namna gani tutasonga mbele. Naomba waje washuhudie.
Hapo, shukrani sana.